Yes, bwana, dakika 90 zimeweza kutamatika. FAR Rabat anaondoka na ushindi wa alama 3 na kukaa kuwa nafasi ya pili pale kwenye group yao. Niko na mchambuzi Tagato hapa kutoka TV3. Tagato.
Naam ndugu yangu, vipi hali?
Da, bwana, naweza kusema kama taifa tunazidi kuumbuka, sijui hatukujipanga. Naona maandiko yako katika chapisho ya Instagram mbalimbali kuhusiana na hii michezo ya leo ambayo imechezeka. Kiukweli kuna safari ndefu sana kwenye timu zetu.
Actually, especially msimu huu nafikiri hatujafanya vizuri sana, na hii wala sio mawazo, sio opinion, hii ni fact. Hatujafanya vizuri kuanzia kwa Simba ambaye ndo alikuwa anatuwakilisha vizuri, bendera ameipeperusha sana, lakini nafikiri msimu huu mpaka sasa ana alama 2 tu, na to be honest kwangu mimi nafikiri hata hiyo alama moja leo ameipata kwenye mazingira na mtindo wa bahati zaidi, kwa sababu ya mazingira ya mchezo jinsi ambavyo ulikuwa, na kama tunakuwa wa kweli, hata Petro wenyewe naamini watakuwa wanajilaumu zaidi kuliko hata Simba ambavyo wanafurahi kuipata alama moja. Lakini hata Young Africans approach ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza, cha pili, jinsi ambavyo walirejea, nafikiri walijiandaa kwenye mazingira ya walau kupata alama moja. Kila kitu kilibadilika baada ya goli kupatikana na mazingira ya mchezo yakabadilika kwa kiasi kikubwa, na mechi wakaipoteza. Na nafikiri kuanzia sasa yale mazingira ya kila mwenye timu yake kimataifa kutembea na kikokotoo isipokuwa Simba yanaanza rasmi. Young Africans itabidi watembee sana na calculator, yani ni ili wafuzu fulani aende afungwe, sijui afungwe na fulani atoke na nani sijui nani. Yani lazima upige mahesabu mechi zako, utampigia na mwenzio na mwenzio yule, alafu ndio ili uweze kufuzu. Kwa hiyo tumepata changamoto msimu huu, ni changamoto kubwa sana, na mimi nafikiri hapa tumefika kwa sababu ya mazingira ya ligi yetu ya ndani. Hiyo ndio ambayo imesababisha mpaka hapa ambako tumefika. Mazingira ya msimu uliopita, kuchelewa kumalizika kwa ligi, kuharakishwa ligi kuanza, mechi kuja kuwa haziko kwenye mpangilio ulionyoka sana. Timu zetu zinakwenda mechi za kwanza za kimataifa zikiwa kwa maana ya group stage hazijafikisha hata mechi 5 za ligi. Sio kama unanielewa vizuri. Kubadilisha mabenchi ya ufundi kwa timu zetu, madirisha mabovu ya usajili jinsi ambavyo yamefanyika kuanzia Simba, Yanga nafikiri ana madirisha 4 so far, hajafanya vizuri. Simba naye msimu huu ndo kabisa ameingiza wachezaji 12, ametoa wachezaji 7 dirisha dogo. Singida ametoa zaidi ya wachezaji 5 kwenye dirisha dogo tu peke yake, ameingiza maingizo ya wachezaji kama 7 hivi dirisha dogo. Azam naye ndo anaonekana kidogo yuko stable, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa ndio timu mpya mwalimu anaitengeneza. Kwa hiyo kuna factors nyingi ambazo ukizitazama kwa kiasi kikubwa unagundua ndio ambazo zimetukwamisha na ndio ambazo zimetufikisha hapa ambako tumefika mpaka sasa.
Tagato, Yanga wamefeli wapi?
Nafikiri Yanga wamefeli kwenye game plan. Game plan ndio ambayo imewafelisha Young Africans. Kwangu mimi sikuona sababu ya Depu kucheza dakika nyingi ambazo amecheza. Nafikiri mwalimu alikuwa tayari ameshapata ABCs za namna gani na Depu ni mchezaji wa namna gani kwenye game za Al Ahly. Kwangu mimi nafikiri, na niliandika mapema tu kipindi cha kwanza nikasema kwa jinsi ambavyo nimemtazama, nafikiri kulikuwa na haja ya Prince Dube kuingia na kuwapa game mabeki wa AS FAR ambao walikuwa wanaonekana wame relax sana. Hakuna kitu ambacho Depu alikuwa anafanya kuwafanya waamini mchezo unaendelea. Hakuna kitu cha ajabu, hakuna maajabu makubwa ambayo walikuwa wanafanya kuwafanya ma center back wa AS FAR wawe kwenye wakati mgumu, kwa maana ya kuwaza kwamba nikisogea na mwacha mtu huku anaweza kufanya chochote kitu. Unajua ilibidi Young Africans aingie Prince Dube, ndio mchezaji wa ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji kinara, apige shuti ama atengeneze shambulizi la hatari. Yaani ilibidi mpaka Dube aingie ndio lipatikane ipatikane nafasi ya kutengeneza shambulizi la hatari kutoka kwa mshambuliaji kinara. To me ilianza kuonekana mapema na niliamini mwalimu alishaliona kwenye mechi mbili za Ahli. Niliamini mechi hii ilikuwa haina sababu ya kuendelea kubaki na mchezaji ambaye hakimbii kwenye channels, asumbui mabeki, harudi kuongeza idadi ya wachezaji kuja kuzuia. Kwangu mimi nafikiri hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo ilimuua kwa kiasi kikubwa, na kwa ujumla wake mimi nimeiweka kwenye game plan. Allan Okello kwa kiasi kikubwa leo, Allan Okello pamoja na Pacome Zouzoua leo hawakuwa kwenye game yao kabisa, na hawa ndo wachezaji watatu wanaocheza juu, yani Allan Okello, Pacome Zouzoua pamoja na Depu, wote watatu hawakuonekana wako kwenye mchezo kwa siku ya leo. I don't know, labda kwa sababu game plan ilikuwa ni kuzuia sana, na hawa sio wachezaji ambao wanapenda zaidi kuzuia. Nimemsikia mwalimu mara nyingi sana alikuwa akipiga kelele na Pacome Zouzoua akiwa anamwambia arudi. Kuna pasi mbili tatu alipiga, mwalimu akawa anamwambia mbaya hiyo. Nakumbuka mapema mapema tu dakika kama 10, kama dakika 20 hivi za kwanza alipiga pasi moja akaingia ndani, mwalimu akamwambia pabaya huko unakoweka mpira, pabaya huko, kwa nini uweke ndani? Na mazingira namna hiyo. Lakini angalia Allan Okello, hakuwa anaonekana mchezaji mbunifu kwenye level ile ya ubunifu, hakutengeneza kitu, hakuwa creative wa kutafuta solution kwenye mazingira magumu ambayo walikuwa wanawekwa na AS FAR, lakini hakuwa anakuja kuongezeka kama mchezaji mwingine kwa ajili ya kuisaidia Young Africans. Kwa hiyo to me ilianza kuonekana plan haifanyi kazi kwa kiasi kikubwa, hasa Young Africans wakipata mpira. Yani ilikuwa inaonekana plan inafanya vizuri pale ambapo Yanga hawana mpira, wanazuia kwa idadi nzuri, wanazuia channels, wana block mipira, wanaruka juu kwa ajili ya kwenda kuicheza. Na ilikuwa inaonekana kila kitu kinakwenda sawa sawa. Though mimi kama utafuatilia niliandika mapema sana nikawa nasema shida sio hivi ambavyo wanacheza. Shida yangu mimi nawajua wachezaji wa Kitanzania na wachezaji wa ukanda wetu. Moja ya changamoto kubwa ambayo huwa tunakuwa nayo ni concentration, yani umakini kwa dakika zote 90 huwa hatuna. Na wasiwasi wangu ulikuwa ni kama Yanga wataweza kwenda na pressure hiyo hiyo ya AS FAR Rabat kwa dakika zote 90. Waswahili wanasema kwa lugha nyepesi ni kama Yanga walikuwa wana uwezo wa kushikilia bomba. Hapo tu ndo mimi nilikuwa na shida napo, kwa sababu nimewaona mara nyingi, nimeziona timu zetu mara nyingi kwenye scenario za namna hii, jioni hivi kipindi cha kwanza au kipindi cha pili mwishoni wanaruhusu, na ndicho ambacho kimetokea kwa Young Africans. Jioni jioni hivi wanajikuta wanaruhusu bao ambalo kiukweli limeenda kukata matumaini. Nafasi ipo, lakini limekata sana matumaini, tofauti na ambavyo kama wangepata alama au wangeshinda na kuondoka na alama zote tatu.
Swali la mwisho la kumalizia sasa, sajili zetu za vilabu vyetu wawakilishi wa misimu hii ya hivi karibuni wameshindwa kabisa kusajili vile, I mean wale wachezaji ambao ni competitor. Hii inapelekea sasa kukosa skauti au ndo vilabu vyetu bajeti zao, lakini pia ukiangalia mechi za ugenini hasa tukikutana na hawa Waarabu huwa tunapata tabu sana. Leo ukiangalia muda wote tunashambuliwa, yani Yanga muda wote wanashambuliwa, muda wote wanashambuliwa. Baadaye baada ya kupatikana goli ndio wakaanza kushambulia. Kwa hiyo it means kwamba walikuwa na mpango mkakati ambao pia wangeupanga kwenye namna kuweza kushambulia.
Bila kukosea adabu, bila kukosea heshima, kati ya siku nyingi ambazo nimekufahamu, leo umeuliza swali la msingi sana ambalo mi nafikiri litakwenda kutengeneza msingi bora sana kwenye mpira wetu, na mi natamani watu wote tuwe tunajiuliza maswali ya namna ambavyo umeuliza. Mi nadhani kuna haja ya kujipanga vizuri na kutambua una nini, unataka kufanya nini, malengo ni nini, unatamani ufikie wapi, kwa wakati gani na kwa nini. Nafikiri timu zetu kwa kiasi kikubwa zinafanya mambo mengi kutokana na mihemko, sifa au kuridhisha upande fulani. Tukiacha haya, sisi tuna watu wazuri sana wanaojua mpira, tuna fedha nzuri sana ya kusajili mchezaji tunayemtaka kwa wakati tunaotaka. Tena tuna uwezo mzuri wa kupata wachezaji raw materials, alafu wakafika kwenye level nzuri ya either kuwa au wakafika kwenye level nzuri ya kutufikisha sehemu ya kupambana vizuri. Takupa mfano. Wakati wa dirisha kubwa la usajili, Young Africans walitumia gharama kubwa sana kumchukua mchezaji anaitwa Musa Bala. Kabla Young Africans hawajaenda kumchukua Musa Balla Conte, timu kuonyesha ya kumuhitaji walikuwa ni Simba Sports.
Yeah.
Wakati huo majukumu ya kusajili na kuingiza mchezaji yoyote kwenye kikosi yaliwekwa chini ya Fadlu Davids. Fadlu alimuidentify Musa Balla Conte baada ya kucheza naye kwenye michuano ya kombe la shirikisho, Simba ukikutana naye kwenye hatua ya makundi kwenye mechi zote mbili. Akapata nafasi ya kumtazama, akayaona mapungufu ya timu yake, akawaruhusu viongozi wamwache Ngoma aondoke. Akatamani akasema, Ngoma anaondoka, Mavambo anaondoka, nataka niletewe huyu, huyu anaweza kulipress kazi anayoifanya Ngoma, anaweza kulipress kazi anayoifanya Mavambo, alafu nitamuongezea na Yusuf Kagoma, tutakwenda kutengeneza timu nzuri. Young Africans wakatoka nyuma wakafanya comeback kwa sababu ilikuwa ni story kubwa na alizungumzwa kwa ukubwa, ikaonekana ni kama mchezaji mkubwa ambaye anasajiliwa. Na kweli Young Africans wakafanya comeback kwa sababu ni timu bora nyumbani Tanzania hapa, wanaamini mambo yote bora yanapaswa kupitia kwao. Fanya comeback, wakatoka nyuma wakaenda mbele front kabisa, wakaenda wakamsajili Musa Balla Conte. Mimi na wewe tunajua nini kimetokea. Sasa hizi yuko Raja Athletic Club, sio? Kule kule ambako Fadlu alikuwa akimuhitaji, yule yule kocha ambaye alimuhitaji kwa mara ya kwanza ndio yuko naye sasa hivi, na acha tuone itakavyokuwa, atamtumia kwa kiasi gani tutaona, lakini kwa hapa tayari alishaonyesha dalili zote za kufeli. Alipewa muda, alipewa kiwanja, alipewa mpira, alipewa timu imzunguke na bado akaonekana amefeli. Huu ni mfano mmoja tu kati ya mifano mingi ambayo naweza nikakupa ambayo imepelekea sajili mbovu au sajili kuto kufanya vizuri. Simba katika usajili wao ambao wamefanya wa wachezaji 12 dirisha lililopita, wachezaji 12 ambao wameingia dirisha lililopita ni wachezaji wachache tunaozungumza hivi sasa wanacheza. Rushine De Reuck anacheza, Anthony Mligo anacheza, na tangu amekuja Kibabage jana, leo ndo amecheza mechi yake ya kwanza. Anthony Mligo though aliingia na alikuwa anacheza. Kamara anacheza, si ndio kakangu?
Yeah.
You name it. Soa hachezi saizi. Mwalimu alikuwa anapata time ya kucheza, lakini sasa hivi hachezi tena.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Ukiangalia kwa kiasi kikubwa, achana na wale wengine ambao Simba iliamua kuacha wakaondoka. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa maingizo mapya yale ya dirisha kubwa kwa Simba, Simba tu ambayo pia iliondoa wachezaji wengi, pia hawa wachezaji hawajapata nafasi ya kuingia moja kwa moja.
Okay.
Nenda Azam, same story. Tena Azam ndio story inakuwa ngumu zaidi kwa sababu ameingia mchezaji mmoja tu, sio ni mchezaji mmoja na Sheikh na Diakite kama sikosei. Sasa ukija ukiangalia kwenye mazingira ya namna hiyo, ndio yanakupa yale maswali ya vile vitu vinne vikubwa ambavyo nilikwambia tunapaswa kujiuliza wakati tukiwa tunafanya usajili. Sasa nini kinapaswa kufanyika? Moja, kwanza tunapaswa kuweka malengo. Unajua Young Africans wasisahau kwamba walituaminisha sisi wao wanataka makundi tu msimu huu.
Yeah.
Walisema tu wanataka makundi tu msimu huu, na bahati nzuri ama bahati mbaya wakakutana na kundi gumu. Kwangu mimi ninaamini Young Africans angekuwa kwenye kundi la Simba angetoboa, angekuwa kwenye kundi la Azam angetoboa, angekuwa kwenye kundi la Singida angetoboa, isipokuwa kundi lake tu, kwa sababu zimekutana timu ngumu, especially amekutana na timu mbili ngumu, AS FAR Rabat pamoja na Al Ahly. Ni timu ngumu sana, na umeona mechi mbili jinsi ambavyo zimekuwa. Hata mechi ambayo wamecheza na Rabat pale Zanzibar, ni watu tu wanasahau, lakini ukumbuke FAR Rabat walipata goli ambalo lilikuwa halali kabisa. Kama mwamuzi angekuwa makini na jopo lake la waamuzi, tulikuwa tunazungumza story nyingine.
Yeah.
Sijui kama unakumbuka vizuri. Kwa ni moja kati ya kundi gumu, na wao kama malengo yao yalikuwa ni kucheza tu hatua ya makundi, so far wamefanikiwa kwa sababu wamecheza kundi gumu na wameonyesha ushindani mkubwa.
Nakumbuka.
Lakini mimi na wewe tujiulize kwenye uhalisia na ukweli kabisa, ni kweli Yanga na usajili wote ambao wameufanya ni kwa ajili ya hatua ya makundi tu?
Yanga ameingia makundi mara 7, mara 6 kama sikosei, mara 6.
Mara 6.
Ameingia makundi mara 6, ameingia robo fainali mara 2, moja ya kombe la shirikisho akaenda mpaka fainali, nyingine ni ya ligi ya mabingwa msimu uliopita tu hapo. Ndiye bingwa mara nyingi zaidi ndani, ndiye timu bora zaidi Tanzania. Kama Simba malengo yake ni kufika robo fainali kila mwaka, unaniambiaje timu bora zaidi kuliko Simba ndani iwe na malengo ya kufika makundi peke yake?
Nataka kuingia makundi,
Hapo utagundua kuna kakichaka fulani hivi kanatengenezwa kwa ajili ya watu kujikumbatia, which sio kitu kibaya, kwa sababu inawezekana wanakwenda malengo after malengo, lakini ukitazama kwenye uhalisia unaona ni kitu ambacho kinakataana, si unanielewa vizuri?
Kabisa.
Lakini ukitazama in details kweli kabisa, kama unaweka malengo, basi mpe mwalimu mazingira ya kuyafanikisha hayo malengo, mpe vitu anavyovihitaji, mpe wachezaji anaowahitaji. Lakini mwalimu peke yake hatoshi kufanya usajili. Hizi timu zinapaswa kuwa na technical directors, zinapaswa kuwa na wakurugenzi wa ufundi. Niliona juzi Simba wametangaza hiyo nafasi, wanataka kumwajiri mtu. Ni kitu kizuri sana, na pengine inawezekana wamegundua makosa walioyafanya kwenye hii misimu mitatu ya hivi karibuni. Msimu walioondoa wakina Chama wakawaleta wakina Mavambo, na msimu huu hiki ambacho wamekifanya na dirisha hili jinsi ambavyo wamefanya, wamerudisha tena wakina Chama na wachezaji ambao umri umesogea, unaweza ukaona wanapiga hatua moja wanarudi tano nyuma, wanapiga tena hatua moja wanarudi tena tano nyuma. Mwisho wa siku wamegundua pengine wanaweza wakajikuta wako kichakani zaidi.
Yeah.
Ndio maana wameamua kuichukua hiyo. Hiyo ndio njia ambayo inaweza kutusaidia na ndiko mpira wa kisasa unakohitaji tusogee. Lakini kama tunakuwa wa kweli, msimu huu tayari tumedondoka, tunapaswa kuomba Mungu. Azam leo ameokota alama 3, tuombe kesho Singida naye aokote alama 3. Simba, Yanga wameshindwa kuokota alama.
Bwana,
Na kama wameshindwa, maana yake tayari tuna nafasi ngumu ya kwenda hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tusali na kuomba tupate timu.
Nikushukuru sana Tagato.
Asante sana na usiku mwema Chief.
Yes, nimepata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi jadidi kabisa kutoka kwa mchambuzi Tagato, namna ambavyo timu zetu hizi Simba na Yanga zimeweza kutuletea aibu kubwa sana. Kwa Dar es Salaam Young Africa as usual, huwa mara kadhaa nasema kabisa kwa msimu huu hawakuweza kujipanga kabisa, hawakuweza kujipanga na kubadilika kwa makocha, sajili mbovu ndo zimepelekea hapa ambapo Yanga ameweza kufikia. So mimi naamini kuna namna ambavyo kwa msimu huu tumepoteza na hakuna nafasi yoyote kwa Yanga kuweza kupita katika hili kundi. Mechi zinazofuata ni mechi za kalukuleta kama ambavyo Tagato amezungumza, lakini kiukweli kiuhalisia hatujajipanga. Tukienda mbele huko zaidi ya hapa, basi tutatia aibu zaidi. Nikushukuru kwa muda wako kwa ajili ya kuweza kutazama huu uchambuzi kwa siku ya leo. Matokeo kama ambavyo umepata nafasi ya kuweza kutazama, Yanga amepoteza, Simba ametoka sare 1-1. Nikutakia usiku mwema na alamsiki. Bye bye.